Kamishna
Kidogo. Haya, twende.
naitwa Kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi Brantino Mgie, lakini pia ni kamanda wa kanda ya Magharibi ambayo tunasimamia mikoa ya Katavi, Kigoma, Tabora pamoja na Shinyanga. Sasa kama tulivyosikia kwenye maelezo mawasilisho mbalimbali kuhusiana na bonde la Ziwa Tanganyika, sisi TFS ni wadau muhimu sana katika kuhakikisha tunahakikisha kwamba bonde hili linaendelea kuwa hai. Karibia asilimia 90 ya bonde hili la Ziwa Tanganyika maji yake yanatoka kwenye hifadhi za misitu. Kwa mito yote ambayo imetajwa pale kwenye mawasilisho, mto Makere, mto Mkuti, mto Mwiche ambao baadaye inaunganisha na kwenda mto Malagarasi, ni mito ambayo inatoka kwenye vyanzo vyetu, kwenye misitu yetu ya hifadhi. Kwa hiyo TFS ina dhamana kubwa kabisa kuhakikisha kwamba rasilimali hii ya maji iwe endelevu, lazima ilindwe ipasavyo. Kwa hiyo sisi ni wadau muhimu. Lakini sasa tuje kwenye changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maeneo haya ya uhifadhi. Moja wapo ni uchungiaji wa mifugo. Tunavyofahamu sote kwamba mifugo inaharibu uoto, kwa maana inagandamiza ardhi, ikishagandamiza ardhi, kwa mvua zikinyesha ile maji yanachuruzika, yanashindwa kwenda kwenye ardhi, baadaye kwenda kwenye kutiririka kwenye mito yetu. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha uharibifu wa mazingira yetu hasa hususan kwenye bonde la Ziwa Tanganyika ni mifugo. TFS tunafanya nini sasa? Sisi kwa wakala tunafanya operesheni mbalimbali kushirikiana na wadau mbalimbali. Tunashirikiana na wadau kwa maana ya kamati za usalama za wilaya pamoja na mikoa, lakini pia na wadau wa uhifadhi kuhakikisha kwamba wafugaji wote wanaondolewa. Lakini na zoezi hili limefanyika maeneo yote. Tumefanya katika wilaya zote za kanda yetu kuhakikisha kwamba maeneo yanalindwa, lakini pia tumepambana pia na wakulima ambao wanavamia sehemu za hifadhi kwa maana ya kulima kilimo wakiamini kwamba kwenye maeneo ya hifadhi hawatumii mbolea. Kwa hiyo tunafanya kazi hizo za kuhakikisha kwamba tunawatoa kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Wito wangu kwa wananchi kwamba kwanza kuheshimu hizi rasilimali za misitu. Kwa nini? Kwa sababu rasilimali zetu za misitu ndio zimebeba uhai wetu. Uhai kwa maana ya kwamba ni vyanzo vya maji, lakini pia masuala ya mvua, misitu inatusaidia kuvuta unyevunyevu wa mvua na kupata mvua za kutosha, lakini pia misitu ndio inatoa hewa nzuri ya oksijeni, na tunafahamu bila hivyo vitu hatuwezi kupata chochote. Na rai ya pili ni kwa mamlaka husika, mamlaka mbalimbali. Tunafahamu kwamba wafugaji, wakulima wengi wanahama kutoka eneo moja kwenda lingine kwa sababu pia hawana maeneo mahususi ya malisho. Kwa ni rai kwamba serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri zetu zihakikishe zinatenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi. Tunaamini katika kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi, basi wananchi watalima na kuchungia kwenye maeneo mahususi na badala ya kuchunga kwa kurandaranda kwenye maeneo yetu ya hifadhi. Hiyo ndio rai yangu.
Sawa. Tumekuwa tukishuhudia migogoro mingi ya wananchi na
Kwa jina naitwa Benjamin Doto, ni meneja wa kanda NEMC kanda ya Magharibi, kanda inayohudumia mikoa minne ambayo ni Kagera, Kigoma, Katavi na Rukwa, na ofisi zipo mkoa wa Kigoma, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC ni mdau mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa na usimamizi endelevu wa matumizi ya rasilimali maji basi unasimamiwa kikamilifu ili kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwa wingi na kwa ubora wakati wote. Leo tumealikwa katika jukwaa la wadau watumia maji kwa ajili ya kupendekeza majina ambayo yataenda kutengeneza wajumbe wa bodi itakayosimamia bodi ya maji ya ziwa Tanganyika. Basi kwa ushirikishwaji huu imeonyesha dhahiri kabisa kwamba swala la usimamizi wa rasilimali maji ni mtambuka, linahusisha wadau wengi na baraza kama vile vile mdau katika kuhakikisha kwamba usimamizi na udhibiti wa uchafuzi wa vyanzo na uvamizi basi unaenda kusimamiwa vikamilifu ili ile azma ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumtua mwanamke maji, lakini vile vile kuendeleza uchumi wetu kwa upatikanaji wa maji safi na ya uhakika basi uweze kufanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Je, sasa katika eneo lako vipi uharibifu wa mazingira, viwanda na kadhalika?
Kwa ujumla bado tuna changamoto mbalimbali katika maeneo tunayofanyia kazi, hasa shughuli za kibinadamu kama vile ufugaji na kilimo. Vyanzo vingi vimeharibiwa kwa shughuli hizo.
Lakini nikisema uchimbaji wa madini vile vile umechangia kwa kiwango fulani, hasa katika ukanda huu wa magharibi, kwenda kusababisha kwamba maji yale ambayo tunahitaji kwa ajili ya jamii yetu basi yanakuwa katika ubora ambao kidogo unakuwa haufai kutokana na shughuli kama hizo. Kwa sisi kama baraza tumekuwa tukifanya kaguzi mbalimbali na kufanya udhibiti wa wale ambao wanachafua, ili basi waweze kuweka miundombinu kuhakikisha kwamba maji taka ambayo yanatoka katika maeneo yao basi ni salama kwa ajili ya watumiaji wengine wa maji ambapo maji hayo yanaelekea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwajulisha nyote kuwa bodi yetu ya tano ya Bonde la Ziwa Tanganyika imekamilisha muda wake wa miaka mitatu mnamo tarehe 9 Disemba 2022, iliyokuwa isipokuwa mwenyekiti ambaye muda wake ukomo wake unafikia tarehe 16 mwezi wa pili kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Hivyo jukwaa hili ni sehemu muhimu sana katika mchakato huu wa kupendekeza majina kwa ajili ya kupata wajumbe wa bodi ya sita. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukumbusha washiriki kwamba bila vyanzo vya maji hakuna maisha. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wadau wa maji kuhakikisha kuwa vyanzo vya maji vinatunzwa kwa ajili ya mustakabali mzima wa maisha ya jamii yetu kwa sasa na kizazi kijacho. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa ni chachu kubwa katika utunzaji wa vyanzo tangu alipoingia madarakani mpaka sasa, akishirikiana na makamu wake Rais Dr. Philip Isdor Mpango pamoja na waziri wetu wa maji Jumaa Hamidu Aweso. Kwa pamoja wanatuhimiza katika kutunza na kulinda rasilimali za maji. Na kwa sasa hivi kuna maagizo ambayo wakuu wetu wa nchi wametupatia. Kwa hiyo sisi kama watekelezaji ni jukumu letu kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji tunavilinda ipasavyo. Kama tunavyofahamu, nchi yetu sasa hivi eneo kubwa la nchi, ule uoto wa asili, kwa maana kijani, kile kijani kwa sasa hivi kinapungua jinsi siku zinavyozidi kwenda. Kwa tafiti zilizofanyika na wenzetu wa makamu wa rais VPO, inaonyesha kwamba ni mikoa michache sana kati ya mikoa yote nchini ambayo ni mikoa kama mitatu minne ambayo bado at least bado kuna ule uoto wa asili. Na mikoa hiyo ni mikoa ya Katavi, Kigoma na mkoa wa Kagera. Lakini mikoa mingine iliyobaki ni jangwa, jangwa, jangwa. Kwa hiyo kwa kutumia hadhara hii, sisi kama wadau wakubwa wa rasilimali za maji tunapaswa kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji tunavitunza kwa nguvu kubwa sana, kwa kutumia rasilimali fedha, lakini pia na rasilimali watu, kwa sababu tukiharibu vyanzo vya maji sasa hivi, tunapoelekea ni kwamba sasa tutapata vita ya, tunasema vita ya tatu ya dunia, kwa maana maji yakikosekana hakuna maisha, kama ambavyo wote tunafahamu na tunasema maji ni uhai.
Waalikwa, tumekwisha ambiwa kwamba kikao hiki kina lengo mahususi ambalo ni kupendekeza wajumbe wa bodi, wajumbe watakaokwenda kusimamia shughuli zote katika bonde letu la Ziwa Tanganyika. Mimi na wataalamu wa bonde tulikaa tukaainisha hivi ni watu gani wanaweza katusaidia, wadau gani wanaweza katusaidia kufanya kazi hii mahususi. Tukaona nyie ndugu zangu ni watu mwafaka kwa kazi hii, kwa hiyo tukawaalika. Kwa naomba nichukue nafasi kwanza kuwashukuruni, tumewaita na nyie mmeitikia. Ndugu zangu, kazi tunakwenda kuifanya leo ya kupendekeza majina haya ni kazi nyeti sana. Ni kazi ya kuchagua wawakilishi Watakaotuwakilisha sisi na watumiaji wote wa maji katika bonde letu la Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo niombe tutumie muda wetu mzuri, tutumie muda wetu huu vizuri, nafasi yetu hii tuitumie vizuri ili tupate kweli watu mahiri watakaokwenda kufanya kazi hii kwa niaba yetu. Basi kwa sababu tuna mambo mengi, tuna kazi hiyo, nichukue basi nafasi hii vile vile kwa heshima na taadhima nimkaribishe mgeni rasmi aweze kuongea naye. Maji ni uhai. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu.
Ilikuwa yanafanyika kwa kuitisha wadau tunaowatambua, wanakaa na kufanya shughuli mbalimbali, lakini kutokana na umuhimu wa haya majukwaa, ilionekana majukwaa haya yarasimishwe na hivyo yalitangazwa kupitia kanuni ya mwaka 2010 ili yaweze kuwepo kisheria. Majukwaa haya yanadumu kwa miaka 3, lakini kati ya majukumu yake mengine pamoja na kupendekeza majina ya wajumbe wa bodi, pia yanasimamia ama yanafuatilia utekelezaji wa shughuli za usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa hiyo sisi kama wadau wa hayo majukwaa tunayo majukumu makubwa. Hivi majuzi mwaka jana mwezi wa 11, Mheshimiwa Makamu wa Rais alizindua kampeni ya kupanda miti rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji, na sisi kama wizara tuliahidi kupanda miti 2,500,000, na kati ya idadi hiyo bonde hili la Tanganyika lilikuwa na idadi kubwa sana ya kupanda hiyo miti. Hatuna mashaka kama tutaitimiza hiyo idadi kwa kuwa tunajua tunao wadau wengi na tunalo eneo kubwa. Kwa hiyo mimi ningependa kutumia nafasi hii kuwaomba ama kuwakumbusha kwamba tunalo jukumu mbele yetu ya kutumia kipindi hiki cha msimu wa mvua kuhakikisha kwamba miti hiyo inapandwa na tunatimiza ahadi yetu kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini pia tutakuwa tunachangia kuisaidia wizara kutimiza majukumu yake. Kama alivyoeleza mkurugenzi wa bonde, na wote ni mashahidi na tunaona ni kwamba tunapitia katika kipindi cha mabadiliko ya tabia nchi. Misimu ya mvua imekuwa ikibadilika, mvua zinachelewa ama zinakuja kidogo, na wakati mwingine zinakuwa ni nyingi hata kwa miundombinu na uhai wa wananchi pia. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tukipanda miti ya kutosha katika vyanzo vya maji tutasaidia kuimarisha uwezo wa udongo kukaa katika nafasi yake, kupokea maji, lakini pia kutengeneza hali ya hewa, conditioning ya hali ya hewa. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya jitihada ambazo sisi tunazifanya, lakini tunaamini kwamba nyinyi kama wadau wetu mnayo maeneo mengi ya kuchangia. Liko pia swala la uchafuzi na uharibifu wa vyanzo vya maji. Sisi tunalo jukumu la kutambua maeneo ya vyanzo vya maji, kufanya tathmini ya uwezo wa vyanzo vya maji, kuweka mipaka na kutangaza hayo maeneo yakalindwa kisheria. Na sisi kama wadau, zile shughuli za uharibifu wa vyanzo vya maji ikiwemo ufugaji, kilimo, ujenzi na mengine ambayo si rafiki wa mazingira yanakofanyika kule, sisi wote tunaona na tunashuhudia. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwakumbusha wadau kwamba tunalo jambo la kufanya katika yale maeneo. Tusiache maeneo yanavamiwa, yanaharibiwa ama takataka kumwaga kwenye vyanzo vya maji na tukasema yuko atakayewajibika, ni sisi wenyewe. Ili jukwaa lipo kisheria na kazi yake kubwa ni kusaidia ama kushiriki katika kutekeleza shughuli za usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisiseme maneno mengi. Napenda kuwashukuru.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.